Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwanan illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Nashhadu annahu qad ballagha ar-risala wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa jahada fillahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, fa ya ayuha al-ikhwatu al-muslimuna al-kiram, usikum wa nafsi awalan bitaqwa Allahi ta'ala wa ta'atihi. Ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pamoja na kuihusia mimi nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya wanadamu kumaliza harakati zao zote ambazo wamepangiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuzifanya katika mgongo huu wa ardhi, basi bila shaka watarejeshwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupitia mlango wa kifo na kukaa katika kikao kifupi cha makaburini na mwishowe kufikishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na huku wanadamu hawa wakiwa wamepangiwa maeneo mawili ya kufikia. Ima wawe ni katika wale ambao wamemwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kuchunga sheria zake ili wafike katika janna, Allahumma ja'alna min ashabil janna, au waende kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata matamanio ya nafsi zao ili mwisho wao uwe katika moto wa Jahannam. Tunamwomba Allah atukinge na moto wa Jahannam. Ndugu zangu katika imani, kuyapata mazuri ya hapa duniani na akhera tunakoelekea, basi Allah subhanahu wa ta'ala ameyafungamanisha mambo haya kwa jambo moja ambalo ni takwa. Na ndio maana mara kwa mara tukawa tunahusiana juu ya swala zima la kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa sababu tumo katika mwezi ambao baada yake utakuja mwezi mtukufu wa Ramadhani, nami nikasema itakuwa vyema nikaliwasilisha kwenu nyinyi pamoja na kwa nafsi yangu jambo moja ambalo kama tukilifanya basi itakuwa ni maandalizi mazuri sana ya kukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na jambo hilo si jingine, ni tauba. Ndugu zangu katika imani, tauba kwa Kiswahili cha kawaida ni kutaka msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ni kutaka radhi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kukiri tuliyomkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala na kurudi kwake. Watukufu katika imani, na suala la kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala halijalishi kwamba tuliyoyatenda kumkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mengi au ni kidogo. Tunachotakiwa sisi ni kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wala tusije tukadhani kwamba kama tukimkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi na wingi na wingi wa madhambi kwamba eti tukirudi kwa Allah atakasirika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema lallahu ashaddu farh, Allah ni mwenye furaha sana, ana furaha sana kwa waja wake pale ambapo wanaamua kurudi kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa yale waliomkosea, wakaenda kwa Allah kwambia, Rabbi, tumekosea, tumefanya hili na hili na hili, hatukutakiwa kuyafanya haya, tumefanya, lakini hatuna pa kwenda, tunarudi kwako Allah. Allah anakuwa ni mwenye furaha sana kwa waja wake wenye sifa kama hizi. Kwa hiyo lisije likampitikia mtu katika akili yake kwamba yeye ametenda madhambi mengi sana, kwa hiyo hakuna msamaha kwake. Huko ni kukata tamaa, na kukata tamaa ni sifa ya watu madhalimu. Allah Subhanahu wa Ta'ala alipo akizungumza kuzielezea sifa za watu wema, akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, walladhina la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi wala yaznun waman yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawma al-qiyamah wa yakhludu fihi muhana. Allah anasema, na katika watu ambao ni wema ni wale ambao la yad'una ma'a Allahi ilahan akhar, hawaombi, hawaabudu pamoja na Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakawa na Mungu mwingine, wakawa wanachanganisha. Yani kwa lugha fupi, hawamshirikishi Allah. Wala yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqqi, wala hawaui nafsi ambazo Allah ameharamisha nafsi hizo kuuawa, isipokuwa wakifanya hayo wanafanya kwa haki. Allah akasema sasa, wanayofanya haya ni katika wema, lakini wasiyofanya haya ni katika wema. Je, wanayoyafanya haya ni akina nani? Anasema waman yaf'al dhalika yalqa athama, atakayefanya haya yaliyotajwa, akamshirikisha Allah, akaua nafsi ambayo haina kosa, akazini, ametumbukia katika madhambi makubwa. Haijatosha kwamba yeye katumbukia katika madhambi makubwa kwamba habari yake imemaliza. Yudhaaf lahu al'adhabu yawm al-qiyama, Allah atamwongezea maradufu adhabu siku ya Kiyama. Wayakhludu fihi muhana, na abakie katika hiyo adhabu siku ya Kiyama, akiwa katika hizo adhabu akiwa dhalili. Hawa ni watu ambao wameijua haki, wamefahamishwa njia za kufuata, hawakutaka, wakafanya wanavyotaka wao. Kwa hiyo wataongezewa adhabu, wataadhibiwa, wataongezewa, watadhalilishwa, watakaa milele katika adhabu. Lakini bwangalia utukufu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote haya yamefanywa, haya yote wameyafanya wanadamu. Allah anasema illa man taba, illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa atakayetubia. Kwa hiyo hata ukafanya kosa gani, ukitubia ndio tayari umeshatafuta usalama kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Illa man taba wa amana wa amila amalan saliha, isipokuwa atakayetubia akaamini akatenda matendo mema. Atafanya nini huyo Rabbi? Faulaika yubaddilunahu sayiatihim hasanat. Allah anasema atawabadilishia hawa makosa yao, yale madhambi yao yatabadilishwa kuwa mema. Sio kwamba atafutiwa ule mzigo ambao wamejibebesha wa dhambi, ile rumbesa ambayo wameiandaa ikafika pengine imejaza ardhi na mbingu, lakini Allah kwa sababu ya kutubia kwao anasema atayabadilisha yale maovu kuwa mema. Kwa hiyo tukimbilie katika kutafuta msamaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingine anasema, qul ya ibadiya alladhina asrafu, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Sema, waambie katika waja wangu ambao wamekithirisha, wamefurutu ada, wamevuka mipaka katika kuzidhulumu na kuzifanyia vurugu nafsi zao mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, waambie la taqnatu min rahmatillah, wasikate tamaa na rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Allah asamehe madhambi yote. Kwa hiyo ni wakati wetu kama Waislamu, tukiwa katika kipindi ambacho twajitayarisha na kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao hatuna uhakika kwamba tutafika. Suala la tauba litatusaidia sisi katika mambo mawili kama Allah atapokea toba zetu. Jambo la kwanza, kama tutafika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutaingia tukiwa safi, lakini ikitokea hatukufika, tutakwenda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa safi kabisa, tukiwa hatuna tena mgogoro na Mola wetu, tumeshapatana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala isimpitikie mtu katika akili yake kwamba yeye ana uhakika atafika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hiyo hana wasiwasi atakuja kutubia kipindi hicho. Wangapi leo hii wewe umeshapokea simu kwamba tayari amefariki, ambao pengine ukijiangalia wewe na wao, wao wana afya nzuri zaidi kuliko wewe, au wana kipato kizuri zaidi kuliko wewe, wana nafasi zaidi nzuri kuliko wewe, lakini Allah ameachukua. Hakuna anayefahamu, hakuna anayejua kwamba tutaweza kukamilisha mwezi huu na kuingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tuanze hivi sasa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tauba ina masharti ili ikubaliwe. Kabla ya kuyataja masharti ya tauba, tuyataje kwanza aina za makosa. Makosa yamegawika katika sehemu mbili. Kwa hiyo mtu anapotaka kutubia ajue kwamba makosa au madhambi yamegawika katika sehemu mbili. Kuna madhambi ya aina ya mwanzo, ni madhambi ambayo mwanadamu amemkosea Allah moja kwa moja, kwa hiyo ugomvi wake yeye uko na Allah. Lakini kuna madhambi ya aina ya pili ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala tumemkosea, lakini Allah kakasirika kwa sababu tumewakosea viumbe wenzetu. Kwa hiyo haya yana masharti ya kutubia. Dhambi aliyokosewa Allah Subhanahu wa Ta'ala moja kwa moja, masharti yake ni matatu. Na dhambi ambayo amekosea Allah lakini kwa sababu ya haki ya binadamu au kwa heshima ya kiumbe mwingine kuvunjwa au kuharibiwa, makosa aina hii yana masharti manne ili ipokee toba yake. Inna Allaha tabaraka wa taala yaqulu wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'il alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu tubu ila Allahi tawbatan nasuha. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillahi wahda wassalatu wassalamu ala Man la nabiyya ba'da. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Ndugu zangu katika imani, na kuhusieni tena pamoja na kuhusia mimi nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, na pia tuweke azma ya kutubia ili kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na tuweze kupata salama kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala tusiweke na kughairisha mara kwa mara, tutatubia kesho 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 kesho, kama yule bwana aliyesema saatubu ghada, nitatubu kesho, na ma alilala wala yastayqidh, hakuamka tena. Kwa hiyo alisema nitatubia kesho, lakini alikwenda kulala wala hakuamka tena. Kwa maana tutubie leo. Ndugu zangu katika imani, sharti la mwanzo kwa kosa ambalo amekosewa Allah subhanahu wa ta'ala, basi an yuqli anil ma'siyah, mtendaji wa dhambi akitaka kutubia, basi ile dhambi yake ahakikishe kuanzia muda huo ambao amesema sasa natubia, ang'oke katika dhambi hiyo, kwa maana aiwache, ang'oke moja kwa moja, wala asije akawa anatubia halafu bado yuko katika dhambi hile hile. Kama ni mshirikina, basi mwambie Allah, basi basi tena acha. Kwani umeshirikisha mara ngapi? Umefaidika nini? Basi acha, inatosha, rudi kwa Mola wako upate salama. Pengine unamdhulumu mtu au unamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, pengine kwa madai kwamba wataka upate kipato. Kitakusaidia nini ukishapata hicho kipato? Kikufai nini? Wangapi kwani wana mamali wamerundika, wanaondoka wao tu, na hivyo husomi Qur'ani. Allah anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo haitamfaa mtu mali wala watoto, illa man ata Allah biqalbin salim. Sasa wewe ya nini mimi na wewe kujitia shughuli na kujitia pirika ya kuvuruga maisha yetu ya dunia na akhera, eti tupate mali kwa njia ambazo sizo? Nawe mwenye duka kama kushafukia mbuzi kumwasi Allah, achana nayo mambo tena. Mzinifu sema basi acha. Kushazini wangapi? Haya, umezini 37 40, umepata nini? Kama ni kijogoo kweli hodari unayaweza hayo mambo, ndio maana wewe haukongi. Itafika wakati hauna nguvu tena, ni mzigo tunajibebesha kwa Allah. Tuache mwanga. Kushawafanyia vituko wangapi? Wangapi kushawafanyia vituko, washashindwa kulala. Watoto wa watu wanaingia kwenye mitihani, hawafanyi mitihani kwa salama kwa sababu yako au sababu zetu. Tunafaidika nini? Tuache. Wewe una beti, unafaidika na nini? Toka uanze kubeti, huu ni mwaka wa 3, wa 4, wa 5. Tuambie hicho cha msingi hasa cha maana ulichokipata. Na ufahamu betting ni katika aina ya riba, kamari hizi. Na Allah subhanahu wa ta'ala kakataza haya mambo. Innamal khamru wal maisir wal azlam wal ansabu rijsun min amali shaitan fajtanibuhum. Tuache. Lakini ubaya wetu sisi tukiambiwa tunaanza kumzunguka yule anayezungumza. Anayezungumza kweli si mkamilifu, ni mdhaifu kama wewe. Ndio maana akasema usiku wa nafsi. Haya anayozungumza tuyaache, mimi na wewe tuyawache. Tuache tunayoyatenda, ikiwa ni sharti la mwanzo la kukubaliwa toba yetu. Sharti la pili, Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, sharti la pili lasemwa ajute. Ajute kwa kuyafanya haya aliyotenda. Kwa hiyo nimetenda haya, Mi binadamu inakujaje? Mi kweli na akili timamu? Kwa hiyo kila anapojutia, ile fikra zinapokuja katika kichwa chake na kujutia, zinampeleka yeye anazidi kujikimbiza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kumkimbilia ili azidi kupata msamaha wa Allah. Sharti la tatu, aazimie kwamba hatorejea tena. Yakipatikana haya masharti matatu kwa kosa ambalo amekosewa Allah subhanahu wa ta'ala, basi kwa uwezo wa Allah atasamehewa mkosaji. Ama katika dhambi ambayo amekosewa Allah, lakini kuna haki ya binadamu au kuna sababu iliyopelekea Allah kakasirika kwa sababu mtu amedhulumiwa haki yake, mtu kauliwa, mtu kasingiziwa. Masharti yake ni manne, matatu hayo niliyoyataja na moja la mwisho, atafute usalama, atafute uhalali wa aliyoyafanya. Pengine una nafasi wewe, umesababisha kwa nafasi yako ya elimu ya uanasheria, ukasimama mbele ya mahakama ukamng'amiza fakiri wa Allah subhanahu wa ta'ala, mnyonge, hana chochote, hana lolote, na wewe ukakaa upande wa dhalimu ili adhulumiwe huyu. Akadhulumiwa ardhi yake, akadhulumiwa nyumba yake, akadhulumiwa chake chochote alichodhulumiwa. Wewe ndio ulisababisha. Pengine aliuawa kwa sababu ya wewe, amefungwa kwa sababu ya wewe. Sisi ndio tuliosababisha wafungwe hawa. Tukasuka mipangilio mizuri kwamba ukimtajia kwamba kabaka hatoki, na wewe sheria wazijua, ukazivurunga vizuri, tukafungwa kwa sababu hiyo. Hana kosa lolote, wewe umekaa katika kusimamia ushahidi wa uongo, ni dhulma. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema wataku dhulma inna dhulma dhulumatu yawm alqiyama, ogopeni dhulma. Dhulma ni viza, kiza kinene siku ya Kiyama. Kwa hiyo twende leo hii tukatafute uhalali wa tuliowafanyia wenzetu. Ulimtilia fitna mtu kakosa kuoa, kakosa mke kwa sababu yoyote, kwa sababu tu ya hasadi zetu, hasadi na ubaya wa nafsi zetu ndio ikapelekea labda mtu kakosa haki yake, mtu kakosa kuoa tena hana tatizo lolote. Umefanya mambo mpaka watu wameachana. Tafuta uhalali ndugu yangu, tafuta msamaha. Umemwaga damu ya mtu hana kosa. Tutafute leo hii, tusisubiri kesho. La, tukiona kwamba ni maneno tu yasemwa, sawa. Allah anasema man amila saliha falinafsihi wa man asaa fa alaiha, anayefanya mema ni yeye nafsi yake anaifanyia, yatamsaidia yeye. Wa man asaa fa alaiha, na anayemuasi Allah subhanahu wa ta'ala ni nafsi yake ndo anaasi, na maana anajibebesha mzigo yeye mwenyewe. Ramadhani inakuja na twamuomba Allah atufikishe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini tutafute salama kabisa kabla ya kufika katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na suala la kutubia halina msimu, usijidanganye. Tusijidanganye kwamba kuna kumi la toba ndio tutasubiri mpaka kumi la toba kuja kutubia. Toba ni siku yoyote, muda wowote, kuanzia yani muda wowote. Allah anasema katika hadithi kudusi, Allah akunjua mikono kuwapokea waja wake walokosea, anakunjua mikono yake usiku kuwapokea waja wake walokosea mchana, na anakunjua mchana kuwapokea waja wake walokosea usiku. Lakini cha kusikitisha, sisi tushakosea, tunakukaa maskani, tunajisifia yale tunamkosea Allah, na pengine tulimkosea usiku, hakuna aliyetuona baada ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna ajuae baada ya Allah subhanahu wa ta'ala na nafsi zetu. Tujakaa uwanjani tuyatangaza tuliyofanya. Tutubieni, turudini kwa Allah. Toba ina faida nyingi mno. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'al lakum jannati wa yaj'al lakum anhara. Matatizo mengi leo yanayotusumbua, toba yake, tiba yake ni kurudi kwa Allah tu. Anayejipendekeza kwa Allah akaamua kurudi kwa Allah, basi mambo yake yatakaa vizuri. Kuna watu hawana watoto, Kuna watu uchumi wao mbovu, maisha yao tabu tafrani. Ni toba tu, kurudi kwa Allah ndio njia. Lakini je, twaziamini? Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Sallallahu Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.